Wanatakiwa walipe ada. Yaani mashine zao, kadi zao na kila kitu kinapatikana pale, akihitaji kumuuliza mtu mwingine yoyote. Wataalamu tupo hapa na viongozi wa idara, kiongozi wa idara hii niko hapa. Swala la kadi kwenye idara yangu sio swala la kulalamika. Sisi tunasajili mtu huko United States of America, Marekani leo na kesho anatumiwa kadi yake. Kama kuna mtu kapata hapa, huo ni uzembe ambao ulifanyika, ambao ni uzembe wa kusudi na haukubaliki. Na mashine iko hapa, kadi yako unatakiwa ipatikane. Kwa hiyo malalamiko lako mwisho wake ni leo. Yaani wewe usiondoke hapa bila kadi zako.
Ngoja mkurugenzi tumuulize kidogo, pengine kuna kitu hakijajitokeza wazi. Bwana Saidi, ndio tawi lako hili. Hebu tupe zilikuwa vipi, zilichukuliwa, kulijaziwa fomu zikapelekwa kule, pesa zilikwenda kule au vipi? Kulikuwa na kitu gani?
Tulijaza fomu tukamaliza, tukapeleka pesa kwa ile namba ambayo kama tuliambiwa, lakini bahati mbaya mpaka leo ndo hawajapata majibu.
Ya, zile mlipopeleka pesa zilikuja majibu
Ilikuja majibu kwa sababu
Majibu yalikuja
kwamba umesajiliwa?
tulipeleka kwa simu.
kama umesajiliwa, lakini kadi kazi hapa.
Sasa je, orodha ya wale nini mnayo?
Wale wanachama.
Orodha ipo, orodha ipo.
Mnayo hapa?
Kwa sasa hivi hapa
Ichukueni leo leo ipelekeni pale.
tulikuwa hatujui ya mkurugenzi wa wanachama, hatujui kama anakuja, hilo lishapita.
Na haya inshallah, hilo limepita hilo.
Nataka kusikia kutoka kwako, Kariakoo tutegemea wanachama wangapi? Mashine ipo na kadi zipo.
Tunajiandaa, ndio tunaja kujiandaa.
Tunajua kwa sababu jana sisi tumepata maombi ya watu karibu 20.
Kwa sababu hatuna muda wa kupoteza kama nilivyowaambia.
Jana tulipata maombi ya watu karibu 20. Sikuweza kuwapa jibu la moja kwa moja, lakini leo ningekuwa ninajua kama leo unakuja ningewaita sawa. Tutarajie kuanzia wanachama 15 na mpaka 20 wanaweza kukawa.
Kariakoo kwa sababu ina kitabu cha zamani cha Yanga inatakiwa iwe na 100.
Ni kweli, lakini haina mia.
Yani leo tutapata au 25 30 au kesho kutwa tena.
Kwa leo sikwambii kwa sababu ndo nilikuwa sijui
Haya, kesho tutawapata.
Naenda kuzungumza nao. Si mupo wale siku saba hizi. Basi ndani ya siku 3 tutawaletea.
Sijali, Kariakoo ni mjini hapo.
Sawa.
Saba hizi tutapata.
Mzee tuko naye karibu. Time yote tutapata.
Sawa. Kwanza tuletee watu hao.
Aidha, tuna njia 4 za kusajili na kulipia ada zetu. Njia ya kwanza ni kutumia mitandao ya simu. Kwenye mitandao ya simu tuna Airtel, tuna Vodacom, tuna Tigo ambayo ni Zantel pia. Aina ya pili ni kutumia mabenki. Mabenki yako haya, unayo nafasi ya wewe kuchagua. Kuna NBC, kuna NMB, kuna CRDB. Kadi zote unazoziona ambazo sisi tunatoa hapa ni za papo kwa papo na malipo yake ni kwa njia ya simu. Ukienda kujisajili kupitia benki au ukataka kutoka kwenye kadi uende kwenye kujiunga na benki ili kuweza kurahisisha mambo yako. Cha kwanza unatakiwa ufahamu namba yako ya uwanachama. Kama tayari ni mwanachama, hakikisha namba yako iliyopo kwenye kadi yako ya uwanachama ndio inakwenda kwenye kadi ya benki. Kadi ya benki lazima itoke na namba ya uwanachama. Ukiona benki imekupa kadi ya benki haina namba ya uwanachama, ujue amekuibia. Na unapaswa kuwa mkali kweli kweli, hiyo pesa haitafika Yanga. Hii kadi hapa, mfano mzuri, kuna namba hapa chini. Ukiona iliyoandikwa hapa chini ndio inapaswa iwe kwenye kadi yako ya benki. Tuna changamoto ya baadhi ya taasisi za fedha ambazo walikuwa wanatoa watoe hizi namba. Cha pili, ili uweze kulipia lazima ukaweke hela kwenye akaunti yako ya benki ukipitia benki, ili benki wazilete kwetu. Ukitumia benki lazima upeleke mchango wako benki. Ukijisajili kwa njia ya simu ukiwa unatumia kadi hii, malipo yako unatumia namba ile ile uliyotakiwa kujisajilia. Usije ukawa ulijisajili kwa Zantel unataka kulipa kwa Voda. Hapo lazima uwasiliane na idara yetu au kwa mratibu ili tuihamishe ile hela kule kwenye Voda tuilete huku. Kama ulitumia namba ile ile, ukiingiza tu lipa namba ya Yanga 888444, hela yako tunaiona inaungana na mfumo na pale pale utasoma active. Mfano, nataka nikuonyeshe kitu. Mfano, namba yako uliyojisajilia ni ngapi mzee wangu? Jina lako unaitwa nani? Salim. Alafu la mwisho? La mwisho? Hemed ya H. Salim Hemed.
Salim Hemedi, namba yako ya simu uliyotumia ni ya, ngoja, mko wengi hapa. Namba yako ya simu uliyotumia ni ipi?
Andika na ile tawi lake, sababu inawezekana ikawa wako wengi. Peleke Kariakoo jiangalie,
Sawa Salim, mko wengi hapa, nikipata namba yako ya simu ingekuwa rahisi.
tafute au tawi lake Kariakoo.
Jina lako la tawi? Kariakoo.
Kariakoo Zanzibar.
Ni Kijangwani au Kariakoo?
Kariakoo, Kariakoo.
Kariakoo Zanzibar.
Ungenisaidia kupata namba yako ya simu ingekuwa rahisi. Na mko yani Salim mko wengi sana kwenye database hapa.
Ukiangalia mimi
Sasa nikiendelea, kwa hiyo hilo ni jambo mojawapo ambapo linakwaza watu kulipia pesa, lakini kutokana na ulivyolidadavua au ulivyolifanyia elaboration, naamini tutawaeleza na wao watatafuta misaada kwa wenzetu wengine wanaotumikia ili watu wakarekebishe. Alafu la pili, hebu viongozi wetu wa Dar es Salaam wa juu wa Yanga nzima, ondoeni hichi kitu 10% katika usajili. Unasikia?
Nimekusikia lakini sijakuelewa. 10%. Ah.
Ondoeni kitu 10% katika usajili
Usajili upi sasa?
wa wachezaji.
Sijakuelewa bado.
Iondoke 10%. Mfano mimi mchezaji tayari Yanga wameniona, wananihitaji kwenye usajili, lakini atakuja huyu bwana akaniona, atanipeleka sasa.
Ah.
Akinipeleka huyu anakaa front pale, nitakachokipata mimi chochote pale Yanga nimpe yeye 10%.
Labda mimi nikuhakikishie.
Nihakikisha tena, ngoja nimalize, nitakupa kwa ushahidi.
Eh. Aha.
Unaona?
Ah.
Mimi Mungu kanijalia, mimi mwenyewe ni marehemu mcheza mpira na watoto wangu watatu wote wamecheza mpira na wanacheza mpira. Wa kwanza nafikiri unaweza ukamjua Cholo Masudi aliochezea Simba, unamjua Cholo?
Mm.
Na? Yule mimi nafsi yangu ni mtoto wa ndugu yangu mwanamke, baada ya kuzaliwa mimi kazaliwa na mamake. Nikamrai ile mpira nilimwendeleza mie mpaka akafikia level la Arusha. Nikamrai nikamwambia mjomba, nikupeleke Yanga, akaniambia sawa.
Lakini idara kama idara, kila mkoa mnaouona pale ofisini nina vijana wa usajili peke yake 4 na mashine 5 mpaka sasa hivi, na zile ambazo zinahusika na usajili wa simu na utoaji wa kadi za kawaida kupitia Kilinet. Na nina watu wawili, mmoja alikuwa ni meneja wa timu wa muda mrefu anaitwa Hafidhi Saleh, mwingine anaitwa Clifford Ugolo. Wenyewe kazi yao ni kushughulikia malalamiko tu na kusolve matatizo ya wanachama, wako pale ofisini. Kwa hiyo idara inakamilika vizuri na inakwenda vizuri. Tuliona tuingie mikataba na mabenki kushirikiana nao kwenye zoezi hili, ili tunapokuwa tunaondoka maeneo haya tunawaacha wao kama alama. Yaani tukishakupa elimu wewe kama kiongozi, ukishaelewa kwamba Yanga mashine ikiwa haipo ya Kilinet, unaweza kuingia NMB ukahudumiwa CRDB na NBC. Changamoto iliyokuja, mabenki yalitakiwa kutoka na kutoa elimu kama sisi tunavyopita kutoa kupitia klabu, hayafanyi wajibu wao. Na ndio maana umeona huyu anaweza kulihubiriwa hapa ni benki ya NMB ambayo wamejitahidi kuwafikia wanachama. Kwa hiyo tunao mikakati ya kuhakikisha tunawabana na tunawachallenge kwenye hilo eneo. Wazo lako ni zuri kwa upande wa Kilinet ambao ni washirika wetu pia. Tulishazungumza nao, lakini mashine sio kwamba inakuwepo timu inapokuwepo, hapana. Hata mwezi jana nimekupa mfano mikoa minne ilikuwa kwenye huduma. Sasa hivi ninavyoongea nawe kuna mtu yuko Singida anasajili. Sawa? Kuna mtu yuko Musoma anasajili. Kwa hiyo mashine zipo. Na plani nimekwambia tunaendana na strategy. Kwa mfano sasa kuna strategy ya mikoa ya mavuno. Timu hiyo inaenda iende, kwa mfano Katavi hawezi kupata, si ndio? Lakini waratibu kama hawa pia tunaingia sasa hivi, nyinyi kama viongozi wa matawi mnapaswa kuwa mnapata ripoti zenu. Kwa hiyo tutahakikisha huyu anapata access ya kuwa anawapa taarifa za matawi yenu. Na leo viongozi mliopo hapa, msiondoke bila kupata taarifa ya idadi ya wanachama wako kwa majina, waliolipa na wanaodaiwa, ili unapoenda kuzungumza nao huo unajua unachozungumza nao ni nini.
Mashine ziko hapo, kompyuta zipo, kila kitu hapo kwa ajili ya kukusaidieni. Lakini swala la kuvuna wanachama hawa ambao mnawasema Zanzibar wako wengi, ndio sisi sasa tupo hapa. Kama nilivyosema mwanzoni, tunataka tuwafikie kwa uhalisia wake. Tukiwaona wapo, saidia kuweza kujenga hoja. Ukishakuwa na numbers ipo kweli, jamani, hapa si mmeona wapo kwa sehemu hii pekee yangu, sasa nauona ni huu wa kwenda nao, labda kwa sababu jiografia yao iko hivi, wanapaswa kuwa na mtu wao kwa ajili ya mashine yao. Hata kwenye idara pia mna mtu wenu kwa ajili ya Zanzibar pekee, kila mkoa una mtu wake. Wale vijana ndio wagawa, kila mtu ana mikoa mitano mitano. Huyu Gecha ndio mtu wenu wa Zanzibar, ndio muhusika mkuu pale kwenye idara. Ukiona mratibu hapatikani, una uwezo wa kuwasiliana na yule moja kwa moja. Ukienda huyu bwana Kindoki ana Morogoro, ana wapi, Gecha anasongea, ana Lindi, na kijana mwingine anaitwa Nicholas naye ana maeneo yake. Yani mkoa unakuwa, yani ukitoka kwa mratibu na kijana ambaye anauangalia pia kwenye idara. Yani kabla ya kufika kwangu na watu karibia wanne wa kukusaidia. Kama sasa shida ni kwamba nyinyi hamwezi kuelewa haya yote mpaka tuwafikie tuwaeleze. Hatuwezi kwenda barabarani, alisema hapa bwana wa Kariakoo, ukatukuta hapa kwamba juu Alhamisi tuna gari, tunauza tiketi, tunahamasisha, tuna wasanii, tunafanya kila kitu, alafu nyinyi viongozi hamna taarifa. Ndio mwanzo wa huo ushirikiano kuukosa. Heshima, ukienda nyumbani ugenini lazima ukute wenye mji, uwasalimu, usikilize maelekezo. Huwezi ukafika ukaanza. Kwa hiyo wanachama au mnaosema kweli wako wengi wa kuvuna, jamani nionyesheni wako wapi tukawavune. Mimi niko tayari, nitumeni. Vijana wako tayari, wana nguvu ya kutosha. Mnaonyesha mna mapenzi ya dhati na klabu yenu, na hilo ni wakubali. Yaani mmekuwa ni watu waungwana, na hilo naendelea kuwashukuru. Mmekuwa ni watu waungwana sana. Kwa hawa bwana mwenyekiti wa Bumbwini yuko hapa, simu walizokuwa wanapiga unaona kabisa hawa ni watu wenye uhitaji wa hili jambo, na uhitaji wenu kanifanya mimi nizione siku 10 kuwa ndogo. Na niwaahidi tu, kitakachonibeba mimi hapa ni mavuno ya msimu huu. Yaani sisi whether timu ingekuwa inakuja au isingekuwa inakuja, lazima shughuli ya Bumbwini ilitakiwa kuja. Kwa hiyo nyinyi viongozi wa matawi pia ambao mna matawi ambayo hayana 100 watu, mnapokamilisha 100 ni haki yenu ya kikatiba kufanya uzinduzi na kuomba viongozi waje kwa kuhudhuria. Yaani sio kubembeleza, ni haki yenu kuomba sherehe zenu za uzinduzi kuzifanya kwa weledi ukubwa na kuweka historia. Leo sisi tuna mkakati wa kupita mpaka kwenye taasisi rasmi za kiserikali. Mimi nimefungua tawi Benki Kuu ya Tanzania. Sasa hizi tuna tawi TRA bado sijalizindua. Na tawi natakiwa nikafungue juzi, natakiwa huyu kijana na mtuma huyu Jimmy anakwenda Marekani kutuwakilisha mimi na rais, kuna tawi anatakiwa akafungue. Sababu visa yake imewahi kutoka. Kuna tawi Uingereza. Juzi nimefungua South Africa, sio na matawi mawili saizi matatu. Kongo tuna tawi tumeshazindua. Nje ya nchi tuna matawi 23 tumeshazindua haya matatu. Namna ya kuvuna inategemea strategy ya kila eneo, inaendana kimkakati. Mfano, ukiangalia Zanzibar, kiini cha uchumi ni nini? Kinapatikana wakati gani? Ndio muda pia sahihi wa kupeleka mashine. Sababu bila mratibu kutuambia sasa kuna watu hawa 60 una calculate. Okay, wamepatikana watu 100. Kwa mfano nikienda nikarudi na watu 100. Hawa vijana peke yake kukaa hapa kwa hizo siku 10, nikikosa watu chini ya 700 maana yake tumepata hasara. Na ndio maana tunaweka maximum ya ngapi? Ya 1000. Kwa hapa kuna kamchezo ka namba pia, ambako kwenye hizi namba mkinisaidia baadaye sasa mimi naweza kwenda nikasema natafuta shirika moja hapa Zanzibar litusaidie tuweze kufanyaje kwenda mbele. Mfano nimezungumza saizi na mkurugenzi wa PBZ hapa, amenijibu kwamba niangalie namba ya watu wangapi ambao ni waajiriwa, sawa, ambao ni wanachama kwenye database ya Zanzibar, nimtumie ili yeye ajenge hoja, tusaini nao contract. Kwa hiyo kesho na mkakati pia wa kupita kwenye taasisi, kuna ZIPA, kuna wapi, kuna wanachama kule. Tutaenda kwenye zile taasisi, tutawapata wale waajiriwa, tutatengeneza hiyo database, kila kitu kinaendana na nini na namba. Mpira umeshageuka kuwa biashara. Nisaidieni mimi nijue hawa wanachama wetu wako wapi, hawa mashabiki wetu tukawahudumie. Sasa tushirikiane kwa pamoja kwenye maeneo yenu, twende kwa pamoja na mashine na sisi wenyewe tukatumie muda huu tulionao kuwaelimisha na kufikisha ujumbe tunaohitaji kwa pamoja. Tukiwa na mwanzo mzuri wa pamoja, sio wa kubabia babia, kudukuza dukuza, tutafika vizuri, si ndivyo jamani? Tukifanya kwa kubabia babia inakuwa hata heshima haina.
Ndio maana jambo la watu nilipoona wako serious nimelitenga tarehe 21 asubuhi. Sio kama nilishindwa mimi leo kuja kuzindua tawi lenu. Si ningekwambieni bwana, nakuja hapo wewe wekeni bendera, wekeni jiwe la msingi tumemaliza. Lakini kwa heshima ya Mama Karume ni lazima nimwambie president unatakiwa lazima atakuwepo. Unaangalia ukubwa wa tawi lenyewe, mandhari yake. Kwa mfano ukiniambia leo tawi kubwa kama Zanzibar Kijangwani wakiwa na jambo, president tujua ananiuliza. Sisi tumesha kwenda Bukoba hata juzi. Tawi kubwa la Bukoba mjini wameandaa sherehe kubwa ya ubwabwa. Wanadaiwa ada, wako 400 wanalipa ada 60. Tumekataa kwenda. Kwa sababu sasa ukienda wameandaa sherehe ya milioni 17, wanadaiwa ada. Haya, niambieni viongozi wangu, I make sense.
Sasa.
Kwa ukimwambia Bumbwini unajenga hoja, kuna hiki na hiki na hiki, hata matawi unaona nikienda hata kwenye picha mkitazama, tawi utakalomuona niko na rais ni tawi la kimkakati. Nimekwenda Durban, South Africa kuzindua tawi. Ile benki niliyoibeba kwenda kufanya lile zoezi la diaspora, kwa sababu mabenki yana program za nje ya nchi kule, huwezi kwenda na hii mashine kwa sababu wale wanataka kadi zao ziweze kutuma hela nyumbani na nini. Nimewachukua NBC, nikamwambia tumesajili wachezaji wazuri safari hii, nakupa tunaenda pre-season South Africa, naomba na nyinyi mmoja ya washirika wetu pelekea mashine kwa ajili ya kusajili kwa accomplish zoezi. Hizi siku nyingine tunahitaji kwenda sehemu tukawahudumia wanachama wa Yanga. Sawa ndugu zangu, samahani nimekatiza eh. Tumeshaweka mikakati na bahati nzuri Young Africans ni klabu ya pili kwenye eneo hilo pia. Ukiwaacha wakubwa wengine ya pili, ya tatu, yani kwenye eneo la media tunafanya vizuri sana. Sana. Kwa hiyo hilo usiwe nao na mashaka. Swala kwenda litakwenda. Na Zanzibar, wana Zanzibari wote na Watanzania watajua kweli Yanga ipo Zanzibar. Ile inatakiwa ifahamike kwa vitendo. Hivi inatakiwa nionekane niko sehemu nimesimama nagawa kadi 200 za wanachama wapya wa Zanzibar. Nichukue hilo tangazo la hiyo picha niwape sasa wa media waihubiri Zanzibar. Sasa hao 200 na wapataje? Siwezi kuwapata bila. Sawa ndugu zangu? Yaani nawaomba kweli kweli mtusaidie kwenye hili. Mzee pale amalizie alafu